بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala, tukiwa tuko kwenye upande wa Ash-Shama'il, sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutakuwa au tutaanzia kwenye tibu rihihi alayhi salatu wassalam. Naam, yaqul rahimahullahu ta'ala, tibu rihihi, uzuri wa harufu yake alayhi salatu wassalam, uzuri wa harufu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma nadhafatu jismihi, na amma usafi wa mwili wake, wa tibu rihihi, na uzuri wa harufu yake, wa araqihi, na jasho lake, na uzuri wa harufu yake na jasho lake. Wa amma nadhafatu jismihi, ama kuhusu usafi wa mwili wake, wa tibu rihihi wa araqihi, na uzuri wa harufu yake na jasho lake, wa nazahatuhu anil aqdhar, na kutakasika kwake na uchafu, wa aurati aljasad, na kasoro za mwili, wa aurati aljasad, na kasoro na kutakasika kwake na kasoro za mwili. Fakana qad khassahu Allah ta'ala fi dhalika bi khasa'is, alikuwa sallallahu alaihi wasallam Allah amemhusisha yeye katika hilo kwa mambo yanayomhusu. Fakana, alikuwa yeye sallallahu alaihi wasallam, qad khassahu Allah ta'ala, Allah aliyekuwa ametukuka amemhusisha yeye fi dhalika, katika hayo, bi khasa'is, kwa mambo yenye kumhusu, lam tujad fi ghairihi, ambayo hayakupatikana kwa mwingine asiyekuwa yeye. Lam tujad fi ghairihi, ambayo hayakupatikana kwa mwingine asiyekuwa yeye, anayo yeye tu. Thumma tammamaha binadhafati shar'i, kisha akayatimiza hayo kwa usafi wa sheria. Kwanza maumbile yake na hali yake iko katika hali ya usafi, kisha Allah akamtimizia hilo kwa kumpa sheria iliyo safi. Thumma tammamaha binadhafati shar'i, kisha akayatimiza hayo kwa usafi wa sheria. Qala alayhi salatu wassalam, wal hadithu dha'if, buniya ad-dinu ala an-nadhafa, imejengwa dini juu ya usafi, kama ilivyokuwa ile hadithi ya Alislamu nadhifu, ilivyokuwa haijathibiti, basi na hii pia nayo haijathibiti. Na Al-Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala kwenye taaliqi ametaja, kama alivyotaja Al-Imam Shawkani ameitaja kwenye kitabu chake Al-Fawaid al-Majmu'a fi al-Ahadith al-Mawdu'a, mujallad mmoja ambao amezikusanya al-ahadith al-mawdu'a, na amepatia kwenye hadithi nyingi alizotaja mule, na nyingine hazijafika daraja za kuwa mawdu'a, ameziingiza humo, lakini nyingi katika hizo alizoziingiza hazisalimiki na dhaifu.
Waqala Anas radhiyallahu anhu, na amesema Anas radhiyallahu anhu, ma shamamtu ambaran qattu wala miska, sijawahi kunusa ambar. Ambar itu hivi Kiswahili ambar, ambao hutengeneza mambo, hutengenezewa kwanza ni kitu kinachotoka katika samaki inaitwa ambar huko baharini au ni sehemu nadhani ni nyangumi, hutumika kwa ajili ya kutengenezea vitu vingi, miongoni mwa hivyo ni manukato, uturi. Sasa anasema sijawahi kunusa ambar kabisa, wala sijawahi kunusa miski, wala shay'an atyaba, wala kitu chochote kilichokuwa kizuri zaidi min rihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko harufu ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu nimekinusa kina harufu nzuri kuliko harufu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu annahu alayhi salatu wassalam masaha khadda, imepokewa kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu kwamba yeye mtume sallallahu alayhi wasallama alifuta shavu lake, alifuta, alipangusa. Qal, yani alimfuta kwenye shavu lake Jabir, dhamiri irudi kwa Jabir. Qal, akasema Jabir, fawajadtu liyadihi bardan wa rihan, nikapata kwa mkono wake, yani nikapata katika mkono, kwa mkono wake ule ambao amepitisha katika shavu langu, bardan wa rihan, ubaridi na harufu nzuri. Kaannaha akhrajaha min ju'nati attar, kana kwamba ameutoa kutoka katika chupa ya muuza uturi. Mkono unanukia kama vile ilikuwa uko ndani ya chupa ya muuza uturi. Qala ghayruhu, na amesema mwingine asiyekuwa yeye Jabir bin Samura, massaha bitibin am lam yamassaha, ameugusa kwa manukato au hakugusa na manukato. Massaha bitibin am lam yamassaha, yani ni moja katika hilo. Yusafihu almusafih au yusafihu almusafiha, pia tafaa, atampa mkono mwenye kumpa mkono. Fayadhallu yawmahu yajidu rihaha, anashinda katika siku yake bado anapata harufu yake. Siku yake nzima ile anashinda bado ana harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akinusa nasikia harufu ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yusafihu almusafih, atampa mkono au atapeana mkono kwa musharaka, atapeana mkono na mwenye kumpa mkono. Fayadhallu yawmahu, atashinda katika siku yake hiyo, yajidu rihaha, anaipata harufu yake. Yadau yadahu ala rasi sabiy, huwa anauweka mkono wake juu ya kichwa cha mtoto mdogo. Fayurafu min baini sibyani birihiha, na hujulikana mtoto huyo kati ya watoto kwa harufu yake, yani harufu ya mkono. Dhamira katika alyad, birihiha ay birihi alyad, kwa maana kama akimshika mtoto hivi leo akamshika kichwa, watoto wote watajua kwamba huyu kaguswa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana tayari ana harufu, au watu wote watajua hilo. Warawa al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi tarikhihi al-kabir, na amepokea al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tarikh al-Kabir, an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yamurru fi tariqin, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapita katika njia yoyote, fayatba'uhu ahadun, kisha akawa anamfuata yeye mtu yoyote, ikawa mtu yoyote anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa urifa annahu salakahu min tibi, isipokuwa mtu huyo atajulikana kwamba yeye amepita katika njia hiyo kwa sababu ya harufu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ufuru aqlihi, na ama kutimia akili yake sallallahu alaihi wasallam, ufuru ni kutimia. Wa amma ufuru aqlihi, na ama kutimia kwa akili yake, wa dhakau lubbihi, na werevu wa akili yake ya ndani, wa quwwatu hawasihi, na nguvu ya viungo vyake vya hisia, wa fasahatu lisanihi, na ufasaha wa ulimi wake. Hawasi ni vile viungo vitano vya hisia.
Vina nguvu, ambao ni kusikia, kuona, kunusa, kuonja kwa ulimi na kugusa kwa ngozi. Hizi ni njia tano za hisia ambazo mwanadamu hupata hisia kupitia njia hizo. Kuna vitu huwezi kuvidiriki ila kwa kuona, na vingine macho hayaoni lakini huwezi kusikia, na huwezi kusikia ladha ya kitu kwamba hiki kitamu au kichungu au kichachu kwa kuona, mpaka uonje kwa ulimi. Na vingine macho, ulimi, kadhalika masikio hawezi kujua mpaka harufu, lakini pua ikinusa inajua kwamba hapa pana harufu mbaya. Harufu huwezi kuisikia kwa masikio. Kadhalika kwa kugusa kutumia ngozi tunaweza kujua joto au baridi na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hizi ni njia tano za mwanadamu apepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ili kuhisi, ita alhawasu alkhams. Kwa hiyo viungo vyake vya hisia Mtume sallallahu alayhi wasallam vina nguvu sallallahu alaihi wasallam. Wa fasahatu lisanihi, na ufasaha wa ulimi wake, wa atidalu harakatihi, na ukatikati wa matendo yake, harakati zake, wa husnu shamailihi, na uzuri wa sifa zake. Fala mirya, hapana shaka, fala miryata, hapana shaka, annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana aqala an-nasi wa adhkahum, alikuwa ni mwenye akili mno kuliko watu wote na ni mwerevu wao zaidi. Waman taammala tadbirahu amra bawatin al-khalq, na atakayezingatia, waman tadabbara, na atakayezingatia tadbirahu, kupangilia kwake, amra bawatin al-khalq, atakayezingatia mpangilio wake, tadbirahu, mpangilio wake, amra bawatin al-khalq, mambo au jambo la mambo ya ndani ya viumbe, mambo ya siri na ya ndani ya viumbe, wa dhawahirihim, na dhahiri yao, wa siyasatahu lil'ammati wal khassa, na siasa yake kwa watu wote na kwa watu maalum, maa ajibi shamailihi, pamoja na uajabu wa sifa zake, wa badii siyarihi, na uzuri wa mwenendo wake, fadlan, wachilia mbali, amma afadahu min alilmi, yale aliyoyafidisha, aliyotolea faida katika elimu, wa qararahu min ash-shar'i, na aliyothibitisha katika sheria, duna taallumin sabiq, pasi na kujifunza kulikotangulia. Mtume swalla salam hakusoma katika university yoyote, lakini angalia mafunzo aliyoleta ya kuwatengeneza watu katika siri zao na dhahiri zao, na sheria aliyothibitisha. Hata wakusanyike maprofesa wa ulimwengu mzima katika asili zote, hawawezi kuleta sheria mfano aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawawezi kuleta mwongozo mfano aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wataalamu wote wa kilimwengu tangu asili hizo mpaka leo, lau wakae waandike miongozo ya kuwasaidia viumbe katika dini yao au katika dunia yao na akhira yao, hawawezi kufikia ushru mishar ya kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila ya kusoma kwenye chuo chochote, bali allamahu shadidul quwa, allamahu shadidul quwa, duna taallumin sabiqin, pasi na kujifundisha kulikotangulia, wala mumarasatin taqaddamat, wala kutwalii vitabu vilivyotangulia, wala mutala'atin lilkutubi minhu, wala kutwalii vitabu kutoka kwake. Hapo kutwalii vitabu vilivyotangulia, wala vitabu vyake hakuvitwalii vile vile. Labda kuna vitabu alikuwa asoma akajisomea mpaka akapata maarifa hayo, kama walivyokuwa wavumbuzi na wagunduzi katika asri hizi. Mtu kasoma kasoma, kwa hiyo ataleta ugunduzi wa kitu au uvumbuzi kwenye kitu fulani kutokana na machapisho au kutokana na taaluma za waliomtangulia. Kasoma hiki, kasoma hiki, kasoma hiki, kwa nini hapa isiwe hivi? Akagundua kitu fulani, na mwingine anakuja kuendeleza pale alipoishia yule mwingine. Mtume swalla sallam hakuleta haya yote aliyoleta kwa sababu ya kutwalii vitabu vilivyotangulia.
Lam yamtari fi rujhani aqli. Sawa, mwenye kulizingatia hilo huko nyuma sema waman taammala tadbirahu. Sasa atakayelizingatia hilo, lam yamtari fi rujhani aqli, hata tia shaka katika ukubwa wa akili yake. Lam yamtari fi rujhani aqli, hata tia shaka juu ya ukubwa au kuwa na nguvu akili yake. Wa thuqubi fahmihi, na undani wa ufahamu wake. Liawali badiha, kwa mwanzo mwanzo tu, kwa jambo la mwanzo mwanzo kabisa. Liawali badiha, kwa mwanzo wa jambo. Yani si jambo la kukaa ukatafakari sana. Wewe ukitazama Qur'ani na mafundisho yaliyomo ndani yake, na ukatazama Sunna na mafundisho yake yaliyomo ndani yake, utaona al-ajab al-ujab. Mara moja utajua kwamba hiki kitu si kitu cha kubuni buni, cha kutengeneza tengenezwa. Utaona kwamba huyu ni mtu amekuja, ametumwa min indillah, si akili ya kibinadamu ya kawaida, wala tuseme wala abaqira katika alfalasifa na wengineo katika magenius ambao wamepita katika ulimwengu. Si akili hiyo, hiyo ni akili nyingine iliyokuwa ni mudaam bimadha? Bilwahi, bilwahi, akili iliyotiliwa nguvu kutoka kwenye wahi. Kwa hiyo wewe ukikaa ukiutafakari Uislamu, hilo litakudhihirikia. Naam, yaqulu rahimahullah min sifatihi sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sifa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kana alayhi salatu wassalam idha qama fi salah, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposimama katika swala, akiwa anaswali, yara man khalfahu, anawaona waliokuwa nyuma yake, kama yara man amamahu, kama anavyowaona waliokuwa mbele yake. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akisimama aelekea kibla huku na nyuma pia aona, awaona watu wote huko nyuma. Alikuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, asema hal tarawna qiblati ha huna, je, mnakiona kibla changu hapa? Fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum, haijifichi kwangu mimi khushu yenu wala rukuu yenu. Inni la arakum min wara'i dhahri, mimi nawaona kwa nyuma ya mgongo wangu. Sawa. Wabidhalika fussira qawluhu ta'ala wataqallubaka fi sajidin, na kwa hilo imefasiriwa kauli yake ta'ala, na kugeuka geuka kwako pamoja na wenye kusujudu. Wataqallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako pamoja na wenye kusujudu. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, na amesema Aisha radhiyallahu anha, kana alayhi salatu wassalam yara fi dhulmati kama yara fi ad-daw, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona katika giza kama anavyoona katika mwangaza. Hadithi hizo au athari zitakiwa tahqiq, watafanya takhrij. Ya kwanza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona katika giza kama anavyoona katika mwangaza? Sawa, takaiangaliwe kazi hiyo tufanye. Haya, wakana yauddu, ili nyingine sasa pia takiwa wahi. Wakana yauddu fi thuriya 11 najma, na alikuwa akihisabu katika vikundi vya nyota, nyota 11, zile nyota ambazo zinakaa vikundi vikundi, thuriya. Wewe huwezi kuziona zote, lakini ile pale moja mbili anazihesabu, kwa maana anaona mbali. Hiyo pia iangalieni hadithi. Wajaat al-akhbaru annahu sar'a Rukana ashadda ahli waqtihi, na zimekuja katika habari kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwangusha mwereka Rukana, ashadda ahli waqti, ambaye alikuwa ni mwenye nguvu zaidi katika watu wa wakati wake. Zinaelezwa habari zake kwamba bwana alikuwa ni mtu ana nguvu nyingi, anaweza kusimama juu ya ngozi akamwambia watu, ivuteni muitoe hiyo, kama hamtaanguka nyinyi basi itachanika ngozi, lakini hamwezi kumtoa. Kwa namna alivyokuwa na nguvu Rukana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikipigana na watu miereka, mara kambwaga huyu. Aliposimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimpiga mwereka akamwangusha. Hadithi hiyo pia iangalieni. Wajaat al-akhbaru, na zimekuja habari annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam saraa Rukana, alimwangusha mwereka Rukana, ashadda ahli wakti, aliyekuwa na nguvu zaidi katika watu wa wakati wake. Wakana daahu ila alislam, na alikuwa amemlingania yeye kwenye Uislamu. Akasema mimi sislimu mpaka tupigane miereka hapo, ukinishinda nitaslimu. Akashinda. Umeelewa nimesema hadithi nyingine ngapi hizo zitakuwa? Nyingine, waqala Abu Huraira ma raaitu ahadan asraa min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi mashi, sijawahi kumuona mtu yoyote anayekwenda haraka zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutembea kwake. Kaannama al-ardu tutwa lah, kana kwamba ardhi inakunjwa kwa ajili yake, kana kwamba ardhi inakunjwa kwa ajili yake. Inna lanujhidu anfusana, hakika sisi tunazitaabisha nafsi zetu. Inna lanujhidu anfusana, hakika sisi tunazitaabisha nafsi zetu. Wa huwa ghairu muqtarifin, na hali ya kuwa yeye si mwenye kujali. Wa huwa ghairu muqtarifin, na hali ya kuwa yeye si mwenye kujali. Tunataabika kumfuata kwenye kutembea, yeye anakwenda tu wala hajali. Wa fi sifatihi alayhi salatu wassalam, na hiyo sasa habari ndio ameizungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Dhaif Sunan at-Tirmidhi, kisema hadithi ni dhaifu. Wa fi sifatihi alayhi salatu wassalam, na katika sifa zake Mtume alayhi salatu wassalam, anna dhahikahu kana tabassuma, kwamba kule kucheka kwake kulikuwa ni kutabasamu, kwamba kule kucheka kwake kulikuwa ni kutabasamu. Idha iltafata iltafata ma'a, na anapogeuka hugeuka kwa pamoja, ageuka moja kwa moja mzima mzima. Wa idha masha masha taqallu'a, na anapotembea hutembea kwa kujivua, yani kwa pamoja, yani si kwa kujiachia achia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaannama yanhatu min sababi, kana kwamba anaporomoka kutoka sehemu iliyonyanyuka juu. Anapotembea kama anaporomoka, kwa maana anakwenda kwa kasi, hatembei kwa kujiachia achia au kwa kubweteka mwili akauachia, kama wanavyotembea baadhi ya watu, wengine kwa kujifanyisha, wengine ni maumbile. Wengine hutembea kiki, mwanamume atembea kiki, yani haonyeshi kwamba yeye ni mwanamume, yatakassar katika kutembea kwake. Na wengine hujifanyisha kaona kwamba ni fakhari kufanya hivyo. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda walan tablugha al jibala tula. Fasahatuhu wa balaghatuhu alayhi salatu wassalam, ufasaha wake na balagha yake Mtume alayhi salatu wassalam. Wa amma fasahatu lisan wa balaghatu alqawl, ama ufasaha wa ulimi na balagha ya maneno, faqad kana sallallahu alayhi wasallam min dhalika bil mahall al-afdal, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo yuko katika mahali palipo bora. Yani alikuwa katika suala la ufasaha na balagha nafasi yake ni bora sana, kwa maana alikuwa ni bingwa katika hilo. Wa amma fasahatu lisan, na ama ufasaha wa ulimi, wa balaghatu alqawl, na balagha ya maneno, faqad kana sallallahu alaihi wasallam min dhalika bil mahalli al-afdal, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo yuko mahali palipo bora. Wal mawdhi'i alladhi la yujhal, na yuko katika mahali ambapo panajulikana, kutafsiriwa kwa kinyume chake. Salasatu tabi'i, mpesi wa tabia. Salasatu tabi'in ni mpesi wa tabia, yani mwenye tabia nyepesi. Wa bara'atu manza', na ufasaha wenye kumpondoa mtu. Wa bara'atu manza'i au munzi, pale kwenye kusema fa'il Manza'i wa balaghatu manza'i, na ufasaha wenye kupondoa mtu, wa ijazi maqta, na kufupisha kwenye kukatwa maneno au kukata kwenye kufupishwa, wa ijazu muqatta, itakuja hivyo wa ijazu muqatta, na ufupi wenye kukatwa, wa nasaatu lafdhi, na uwazi wa tamko, wa jazalatu qawli, na uzito wa maneno, maneno yake yanakuwa na uzito, wa sihhatu maani, na usahihi wa maana, wa qillatu takallufin, na uchache wa kujikalifisha. Akizungumza hazungumzi kujikalifisha, maneno yanatoka tu yenyewe. Kuna wengine hutafuta maneno akajikalifisha kuyapangilia na kutamka maneno mazito mazito, yeye hutamka tu, yanakuja maneno kwa jazala bila takalluf. Wa utiya jawami'ul kalim, na amepewa mkusanyiko wa maneno, na amepewa mkusanyiko wa maneno. Wa khussa bibada'i'il hikam, na amehusishwa kwa hikma zilizo mpya mpya au zilizongeni. Wa ulima alsinatul arab, na amefundishwa lugha za Waarabu. Waarabu wana lahaja zao na lugha zao tofauti tofauti, yeye anazijua zote sallallahu alaihi wasallam. Fakana yukhatibu kulla ummatin minha bilisaniha, na alikuwa akilisemesha kila kundi katika hao Waarabu kwa lugha yake, yani kwa lugha yao, na alikuwa akilisemesha kila kundi katika Waarabu kwa lugha yao. Wayuhawiruha bilughatiha, na anajadiliana nao kwa lugha yao. Wayuhawiruha, na akijadiliana nao hilo kundi, wayuhawiruha, na akijadiliana nalo bilughatiha, kwa lugha yao. Wayubariha fi manza'i balaghatiha, na akishindana nao katika kuwapondoa katika balagha yake. Hatta kana kathirun min ashabi yasalunahu, mpaka walikuwa wengi katika masahaba zake wanamuuliza yeye, fi ghairi mautin, katika mahali pasipokuwa pamoja, fi ghairi mautin, katika isiyokuwa sehemu moja, an sharhi kalamihi, kuhusu ufafanuzi wa maneno yake. Anasema maneno, masahaba wamuuliza, mal murad bidhalika ya Rasulullah, nini maana kitu fulani, mal wahnu ya Rasulullah. Masahaba walikuwa wakimuuliza, anazungumza maneno ya Kiarabu watu hawajaelewa, anawafafanulia. An sharhi kalamihi wa tafsiri qawlihi, hatta kana kathirun min ashabi, mpaka walikuwa wengi katika masahaba zake, yasalunahu, wanamuuliza yeye, fi ghairi mawtin, katika mahali pasipokuwa pamoja, an sharhi kalamihi, kuhusu ufafanuzi wa maneno yake, wa tafsiri qawlihi, na tafsiri ya kauli yake. Man taammala hadithahu wa siyarahu, na yoyote atakayezingatia mazungumzo yake na sera zake, alima dhalika wa tahaqqaqa, atalijua hilo na atalithibitisha. Walaysa kalamuhu ma Quraish, na hayakuwa maneno yake pamoja na Makuraish, kakalamihi ma aqyali Hadramaut, kama yalivyokuwa maneno yake na wafalme wa Hadramaut. Walaysa kalamuhu ma'a Quraish, na hayakuwa maneno yake pamoja na Makuraish. Akizungumza na Makuraish, maneno yake anapozungumza si kama vile maneno anapozungumza na wafalme wa Hadramaut. Kakalamihi ma'a aqyali Hadramaut, kama vile maneno yake na wafalme wa Hadramaut, wa muluki al-Yaman, na wafalme wa Yaman, wa udhamai Najd, na watukufu wa wakubwa wa huko Najd. Bali yastamilu likulli qabilati, bali anatumia kwa kila kabila mastahsanatuhu min al-alfaz, yale walioyaona mazuri katika matamko. Kila kabila atalisemesha kwa ile lugha yao nzuri. Waman tahajatuhu min turuqi albalagha, na ambalo wameliweka wazi katika njia za balagha. Waman tahajatuhu min turuqi albalagha, na yale ambayo wameweka wazi katika njia za balagha, au yale ambayo wameyafuata katika njia za balagha. Liyubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili awabainishie watu kile kilichoteremshwa kwao. Waliyuhaditha an-nasa bima ya'lamun, na ili awasimulie watu, awahadithie watu kile wanachokijua. Wa amma kalamuhu almu'tad, ama maneno yake yenye kuzoewa, wa fasahatuhu almaluma, na ufasaha wake wenye kujulikana, wa jawami'u kalimihi, na mkusanyiko wa maneno yake au na mkusanyiko katika maneno yake, wa hikamuhu almathura, na hikma zake zenye kupokewa. Faqad allafa an-nasu fiha ad-dawawin, watu wameandika katika hilo vitabu kuhusu mambo hayo.
Kuna watu wameandika vitabu maalum kwa ajili ya hilo. Faqad alafa an-nasu fiha ad-dawawina, wameandika watu katika hilo vitabu. Wajumia fi alfadhiha wa maaniha alkutubu, na vimekusanywa vitabu katika matamko yake na maana yake. Wajumia, na vimekusanywa fi alfadhiha, katika maneno yake, wa maaniha, na maana zake, alkutubu, vitabu. Wa minha ma la yuwaza fasahatan, na kuna katika hayo yale ambayo hayakabiliani kiufasaha, yani huwezi kuyafanyia mukabala ukayaoanisha na mengine kwa ufasaha. Ma la yuwaza ni yale ambayo hayakabilishwi fasahatan, kwa ufasaha. Ma la yuwaza, yale ambayo hayakabilishwi, yani huwezi kuweka mukabala haya na haya, kusema yafanisha maneno fulani na maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yubara balaghatan, wala hayashindi kwa ubalagha. Ka kaulihi, kama kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimun tatakafau dimauhum, waislamu zinalingana sawa damu zao. Falyuadhdhin almuadhdhin. Ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, almuslimuna tatakafau dimauhum, waislamu zinalingana sawa damu zao. Wayasaa bidhimmatihim, na anakwenda katika dhima yao, adnahum, aliye chini yao, kwa maana anaweza kuihangaikia dhima yao akawaingiza katika dhima wale wasiokuwa Waislamu. Wahum ala yadi man siwahum, wahum yadun ala man siwahum, na wao ni mkono mmoja dhidi ya wasiokuwa wao, kwa maana wao huungana kwa dhidi ya asiyekuwa wao. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlihi, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annasu kaasnani almisht, watu wote ni sawa kama vile meno ya shanuo. Watu wote wako sawa, wanalingana sawa. Meno ya shanuo huwa yanalingana sawa, na watu nao hivyo hivyo wako sawa kama hivyo. Walmar'u ma'a man ahabba, na kauli yake aliposema mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda, yani siku ya Kiyama, katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Wala khaira fi suhbati man la yara lak ma tara lah, na hapana kheri kusuhubiana na yule ambaye la yara laka, haoni kwako, ma tara lahu, lile ambalo unaliona kwake. Mara nyingi hadithi hizi katika vitabu kama Al-Kamil ya Ibn Adi au Ad-Du'afa au katika Musnad al-Firdaus na nyingine hazisalimiki na dhaifu, kama hii katika kitabu Ad-Du'afa cha Ibn Adi. Wannasu ma'adin, watu wako aina mbalimbali, watu wako katika aina mbalimbali, asili zao zimetoka mbalimbali. Wama halaka mru'un arafa qadra, na hajawahi kuangamia mtu ambaye ameijua nafasi yake. Mtu kama hajui nafasi yake akataka kujiweka mahali ambapo hastahiki, ataangamia. Lakini yule anayejua nafasi yake haangamii kwa idhini ya Allah jalla wa ala. Hiyo pia nayo ametaja Tabarani fi al-Awsat na amefanya tahsin Sheikh Al-Albani. Walmustasharu mu'taman, na mwenye kutakiwa ushauri, mwenye kutakwa ushauri ni mwenye kuaminiwa. Mtu akija kwako kutaka ushauri amekuamini, mpe ushauri ulio sawa. Wa rahimallahu 'abdan qala khairan faghanim, Allah amrehemu mja ambaye amesema khairi akapata faida. Rahimallahu 'abdan, Allah amrehemu mja ambaye qala khairan, aliyesema khairi, faghanim, akapata faida. Au sakata fasalim, au alinyamaza akasalimika. Hasanahu al-Albani kadhalika. Wa qawlihi aslim taslam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema silimu utasalimika. Wa aslim yutika Allahu ajraka marratayn, na silimu Allah atakupa ujira wako mara mbili. Maneno haya alimwambia Herakl katika barua yake. Kadhalika kwa kauli yake wa inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majalis yawm alqiyama, hakika anayependeza zaidi, ahabbakum ilayya, anayependeza zaidi kwenu nyinyi kwangu, wa aqrabakum minni, na aliyeko karibu zaidi na mimi, majalis, kwa majalis yawm alqiyama, siku ya kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni wale wazuri wenu kwa tabia. Mtu atakayekuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlis Na ambaye anapendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo siku ya Kiyama ni wale wenye tabia njema. Almuwatti'un aknafan, wenye kuwafikiana. Almuwatti'una aknafan alladhina ya'lafuna wa yu'lafun, wenye kuwafikiana katika tabia, ambao wanazoea na wanazoewa. Mtu anakuwa anazoeana na watu kwa urahisi. Lakini hadithi la yathbut fi isnadihi dhaf. Wa qawlihi la'allahu kana yatakallam bima la ya'nihi, huenda yeye alikuwa anazungumza lile lisilomhusu, au yabkhal bima la yughnihi, au anafanyia ubakhili lile ambalo halimtoshelezi. Wa qawlihi dhul wajhain la yakunu inda Allahi wajiha, na kauli yake mwenye nyuso mbili hawezi kuwa na nafasi yoyote mbele za Allah. La yakunu inda Allahi wajiha, hawezi kuwa na nafasi yoyote mbele ya Allah, hawezi kupata nafasi iliyokuwa bora mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahyihi an qila wa qal, na kukataza kwake porojo. Wa kathrati suali, na wingi wa kuomba. Qila wa qala, porojo. Wa kathrati suali, na wingi wa kuomba, kama mtu ombaomba. Wa idhaati mali, na kuipoteza bure mali. Wa man'i wa hat, na kuzuia na kuomba, wewe wazuia utaki kutoa lakini kuwaomba. Wa uquqi ummahat, na kuwaasi mama wakina mama. Wa wa'di albanat, na kuwazika wazima watoto wa kike. Wa qawlihi ittaqillaha haythuma kunt, na kauli yake aliposema muogope Allah popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie ovu kufuatishia jema, jema litalifuta ovu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, lifuatishie ovu kwa jema, yani unapotenda ovu fanya jema. Tamhuha, lile jema litalifuta ile ovu, jema litafuta ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, natangamana na watu kwa tabia njema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, natangamana na watu kwa tabia njema. Wa khairul umuri awsatuha, na bora ya mambo ni yale ya kati na kati yake, yale mambo ya kati na kati, usizidishe sana wala usizembee. Wa khairul umuri awsatuha. Wa qawlihi ahbib habibaka haunamma, na kauli yake aliposema mpende mpenzi wako mapenzi ya kiasi, yani kati na kati. Asa yakuna baghidaka yawman ma, huenda akawa ni adui yako siku moja. Wabghid baghidaka haunan ma, namchukia adui yako kati na kati. Asa yakuna habibaka yawman ma. Wa qawli, na kauli yake adh-dhulmu dhulumatu yawm al-qiyama, dhulma ni giza, ni viza siku ya kiyama. Wa qawlihi fi ba'dhi du'aihi, na kauli yake katika baadhi ya dua zake, Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka rahmatan, hakika mimi nakuomba wewe rehma ambayo tahdi biha qalbi, utaongoza kwa rehma hiyo moyo wangu, watajma'u biha amri, na utalikusanya kwa rehma hiyo jambo langu, watalumu biha sha'thi, na utayakusanya kwa rehma hiyo mambo yangu yaliyoparaganyika, utakusanya kwa rehma hiyo mambo yangu yaliyoparaganyika. Watalumu biha sha'thi, na utakusanya kwa rehema hiyo mambo yangu yaliyoparaganyika. Watasluhu biha ghaibi, na utaitengeneza kwa rehema hiyo siri yangu. Watasluhu biha ghaibi, na utatengeneza kwa rehema hiyo siri yangu. Watuzaki biha amali, na utaitakasa kwa rehema hiyo amali yangu. Watulhimuni biha rushdi, na utanifahamisha kwa rehema hiyo uongofu wangu. Watulhimni, na utanifahamisha biha kwa rehema hiyo rushdi, uongofu wangu, yani utanionyesha mahali pa uongofu mimi nitakapoongoka. Wataruddu biha ulfati, wataruddu biha ulfati, na utarejesha kwangu mimi mazoea yangu. Wataasimuni biha min kulli su'in, na utanihifadhi mimi kwa rehema hiyo na kila jambo ovu. Allahumma inni as'aluka alfawza fil qada'i, ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe kufuzu katika hukumu, katika mahukumio, yani qadar. Unapopanga jambo basi mimi nifaulu. Wa nuzula shuhadai, Allahumma inni as'aluka alfawza fil qada wa nuzula shuhadai, na mashukio ya mashahidi, yani uniweke mahali ambapo watakaa shuhada, watu mashahidi waliokufa katika vita, katika jihad fi sabilillah. Wa aisha suada, na naomba maisha ya watu wema. Wa aisha suadai, na maisha ya watu wema. Wa nasr ala al-a'da, Na ushindi au nusra dhidi ya maadui. حديث أخرجه الترمذي من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وضعفه الألباني. إلى غير ذلك na mengineyo yasiyokuwa hayo, mimma warawathu alkafatu an alkafa, katika yale ambayo wamepokea kundi kutoka kwa kundi jingine, amma qamatihi, kuhusu visimamo vyake, amma qamatihi, kuhusu visimamo vyake, wa muhadharatihi, na mihadhara yake, wa khutabihi, na khutba zake, wa ad'iyatihi, na dua zake. Fiha sabqan la yuqdaru qadruhu, kuna ndani yake kushinda ambako hakukadiriwi kiasi chake. Fiha sabqan, kuna ndani yake kushinda ambako la yuqdaru qadruhu, hakukadiriwi kiasi chake. Waqad qala ashabuhu radiyallahu anhu, na walishasema masahaba zake radiyallahu anhu, ma ra'ayna alladhi huwa afsah minka, hatujawahi kuona yule ambaye ni mfasaha zaidi kuliko wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala wama yamna'uni, akasema ni jambo gani linalonizuia mimi? Wa innama unzila alquranu bilisani, na hakika hapana vingine Qur'ani imeteremshwa kwa lugha yangu, lisanin arabiyyin mubinin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo dhahir. Waqala maratan ukhra ana afsahu alarab, akasema mara nyingine mimi ni mfasaha zaidi wa Waarabu. Baina anni min Quraish, isipokuwa mimi ni Mquraish, wa nashatu fi Bani Sa'd, na nimekulia kwa makabila la Bani Sa'd. Hadithi lam yathbut hizi, hadithi hii lam yathbut, na ilikuwa kabla yake pia. Sema dhakarahu al-Muttaqi al-Hindi fi Kanz al-Ummal wa azahu lirahma Hurmuzi fi al-Amthal. Fajamaa lahu bidhalika, na hizi si katika masadir, mfano Kanz al-Ummal si katika masadir, katika maraji kama vile Bulughul Maram, Riyadhus Salihin na nyinginezo. Mtu hawezi kufanya azwi katika hili kama wanaofanya Rafidha au Sufia. Fajamaa lahu bidhalika quwwatan 'aridatan albadiyah wa jazalataha, akakusanya fajumia lahu, akakusanyiwa yeye bidhalika kwa hilo, quwwatun 'aridatun, itakuwa fajumia lahu, akakusanyiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Quwwatun 'aridatun, nguvu yenye kuzuka, albadi yenye kudhihiri, wajazalatuha, na uzuri wake. Hizo kupita hivyo ikawa fajumia quwwatun 'aridatun lahu, jana majururi nayo naifanya ni mafuuli la pili nafu, wajazalatuha, na uzito wake, wanasaatu alfadhi alhadira, na uwazi wa matamko ya mjini. Yani fajumia lahu bidhalika, kukusanyiwa yeye kwa hilo, quwwatun aridha, nguvu zenye kuzuka, albadia za kijijini, wajazalatuha, na uzito wake, wanasaatu alfadhi alhadira, na uwazi wa matamko ya mjini, wa raunaqu kalamiha, na uzuri wa maneno yao, ila ta'yidi ilahi, akakusanyiwa yeye kwenye kutiliwa nguvu kwa Allah, alladhi ambako badadahu alwahi alladhi la yuhitu biilmihi basharun, umemtia nguvu yeye, umempa msaada yeye wahi ambao la yuhitu biilmihi, hawezi kuuzungukia, hawezi kuzungukia elimu yake basharun, mtu yoyote. Kwa hiyo akakusanyiwa yeye kwa hilo nguvu, quwwatun arida albadia, nguvu yenye kuzuka ya kijijini huko, kwa sababu aliishi kijijini, wajazalatuha, na uzito wa yale maneno huko kijijini, wanasaatu alfadhi alhadira, na uwazi wa matamko ya mjini, wa raunaqu kalamiha. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alilelewa kijijini huko kwa Bani Saad, sawa, akakaa muda, na pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ameishi Maka, akachunga mbuzi, sawa. Kwa hiyo akakusanya vile vile mambo ya kijijini na mjini, ukiongezea kwenye taayidi ilahi, kutiliwa nguvu na Allah jalla wa ala, alladhi ambako badadahu alwahi, ulimpa msaada yeye wahi, alladhi wahi ambao la yuhitu biilmihi basharun, hauzungukii kwa elimu yake mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote anaweza kudhibiti au kuzunguka elimu ya wahi. Kwa pamoja na hayo mazingira yaliyotengenezwa ya kupata ufasaha, lakini pia alipata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wahi. Kwa insha Allah darasa nyingine tutakuja kusoma nasabuhu wa baladuhu wa manshauhu Nasabu yake na mji wake na kukua kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, التاسع والعشرون للمحرم 45.